Mpendwa unayenifuata, nasema shalom. Ninayo furaha ya kupata nafasi ili tuzungumze kidogo, ili nitoe shauri fupi sana. Nilipenda kuambia watu wanaomwamini Mungu na watu waliompokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanamtumikia, wanamtegemea, wanakaa katika neno la Mungu na kujifunza, na walijenga imani yao katika Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Nipende kuambia neno moja tu ya kwamba kuna kitu ambacho inabidi uthamini na uogope sana katika maisha yako, kama umefanya agano pamoja na Mungu na umeamua kutembea pamoja naye katika safari yako. Ujue kitu kimoja, Mungu ni mwaminifu katika agano lake. Katika agano Mungu huongea, Mungu huibia siri, Mungu hufunulia, Mungu hushauria, huelekeza mwanaagano wake. Mwanaagano ni yule aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, akapatanishwa na Mungu tena kwa njia ya damu ya Yesu. Ameagana upya, akafanya alliance pamoja na Mungu, pamoja na Kristo. Na wakati Mungu anaongea pamoja na mtu wake, anatoa maneno tofauti. Hasa niliogopa maneno ya mshangao sana wakati Mungu anatoa neno shauri kwa mtu wake, anamkatalia kitu, anamwambia hichi kitu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Binadamu yeye anaweza kusema hapana, Bwana, unaona, nitajikaza itageuka, nitajikaza itakuwa nzuri, nitajikaza kesho inaweza kuwa hivi, nitavumilia, lakini nitakuibia siri. Mungu akikwambia kitu acha, maana yake acha. Sababu hata pakipita miaka, siku za kutosha, haujaona kitu hicho, wakati kitafumbuka kwa tabia kwa yule ambao Mungu alikuambia acha, utashangaa, utashindwa upite wapi, utajutia maisha yako yote. Maana nipenda kukwambia wewe ambao unatembea na Mungu, ingawaji uko mkipindi au mnyakati fulani, Bwana anakuambia acha, acha tu na uvumilie. Akikwambia nenda, uende tu na ufanye hivyo. Utembee kwa sauti ya Mungu, ufanye njia za Mungu, upitie mapenzi ya Mungu, sababu ukienda kinyume na hiyo, huyo wakati wenye hiyo jambo lingetokea ende kukamilika, linafika, utaumia sana sana, utaumia sana sana sana, na utajuta, lakini hutarudisha wakati nyuma. Ningekusihi ujaribu kusikia sauti ya Mungu na kutii na kumwamini Mungu, ujue kama yeye anajua mambo yote. Mungu akusaidie. Amen.